Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla sijazungumza lolote, ningependa kuwapongeza ndugu zangu, marafiki zangu Rashid na ndugu yake Seif na familia yao ya Riami kwa kutukusanya katika mkusanyiko kama hunu. Kama wao leo wamejitolea kumsherekea na kumtia na kumtangaza mtume ndani ya nyumba yao, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa na wao waalikwe na mtume peponi. Ni jambo la kufurahisha unapomuona barobaro ana hamu nyumbani kwao kutangazwe mtume sallallahu alaihi wasallam, ana hamu nyumbani kwao kusifiwe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana hamu nyumbani kwao kutawe bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ndio ilikuwa hali ya wale watoto waliokuwa wakiinukia Madina, walikuwa wakia manyumbani kwao, walikiulizwa na wazazi wao, araaita Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-yawm, wewe umemuona mtume leo? Yani mtoto akirudi nyumbani kitu cha kwanza aulizwa na mamake, umemuona mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam leo? Ambia bado. Ha, nenda tu muangalie kisha urudi nyumbani. Leo sisi hatuna nafasi kama hini. Wallahi ingekuweko nafikiri kama alivyosema yeye, alivyoelezea, wa shauqa ila ikhwani, matamanio yangu mimi natamani ndugu zangu. Masahaba wakaliangoa, wakamwambia mtume, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi si nduzo? Akamwambia la bal antum ashabi, nyinyi masahaba zangu, ndugu zangu ni wale watakaokuya baada yangu. Atatamani mmoja wao lau atatoa nafsi yake na mali yake, lau raani, yani kila anachokimiliki utayari akitoe, angalau tu lau waweze kuniona. Leo hatuwezi kumuona kwa macho ya hisia namna hini, ingawa yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitubashiria akatwambia, man raani fil manami faqad raani haqqan, yoyote atakayekuniona usingizini. Hii ni tashwiq, hii ni kututamanisha kwamba tuishi na hamu ya kutaka kumuona huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yeye alielezea kwamba kuna watu watakuja watakuwa watamani watoe kila kitu wamuone. Kisha akatuelezea hii hadithi ili kwa maana tuwe na hamu namna gani wewe waishi matamanio yako, watamani umuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaingia mfungo sita baada mfungo sita, maulidi baada maulidi, na bado lam tuhadithka nafsak, nafsi yako bado haijakuhadithia hata siku moja, kwa nini mimi sijamuona huyu nimpendaye? Nampenda vipi mimi mtu na mimi sijawahi kumuona? Kweli haonekani au mimi tusimuoni? Kwa nini mimi nsimuone? Wallahi huonekana, wa illa hangetwambia man raani fil manami faqad raani haqqan. Bal hadithi nyingine akatwambia fasayarani yaqdha, atakaye kuniona mimi usingizini ahakikishe basi nafasi ya kuonana na mimi face to face iko, bado ajue kwamba kuna na zaidi ya kuona namna hiyo, lakini yataka taalluq, yataka kufungamana naye huyo utakaye kumuona. Nakumbuka kisa cha mwanafunzi aliyomwambia shekhe lake, akamwambia shekhe, mimi sina kitu ninachotamani kama kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kweli wewe wataka kumuona? Akamwambia kweli mimi nataka kumuona. Akamwambia fungamana na yeye sana, Zipende sunna zake, ziadhimishe sunna zake, upende mwendo wake, zipende tabia zake, shikamana na mafundisho yake, utamuona. Kithirisha kumswalia, kithirisha kumswalia. Akamwambia mimi namswalia sana na nashikamana naye sunna zake sana. Akamwambia basi inshallah nataka kesho uje hapa nitakupa uradi, inshallah utamuona Mtume swalla sallam. Sheikh akamwalika ule mwanafunzi, akaja siku hiyo akampikia sima na papa mkavu. Akamwambia nitaka ule hichi chakula lakini usinywe maji leo kabisa. Najua wewe tena ukila papa koo kukauka kila saa. Mekula ule mwanafunzi, kaambiwa wewe lala, usiku takuamsha umswalie Mtume kisha urudi tena ulale. Hawezi kulala, kiu imemshika. Mwambia shekhe, niruhusu nataka mantama, koo imekauka. Akamwambia la, nataka ulale hivi hivi. Usingizi ukamtukua akalala. Shekhe usiku akimwamsha akamwambia, hal raita shay, umeona kitu? Akamwambia mmeota mmeinuka kwenda frijini kufungua nkanwa maji. Akamwambia lau ungelala na moyo wako umefungamana na kumuona Mtume ungemuona. Ilipokuwa umelala na moyo wako na hamu ya maji ya kunywa uliyaona, lakini ingekuwa ni kweli na wewe ingekuwa angalau namna ulivyokuwa na hamu ya kunywa maji ndiyo hamu ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ungemuona. Leo tujiulize, ni wangapi walalao na hamu yao angalau wamuone huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni wangapi? Masahaba walikuwa hawawezi kuishi bila kumuona, mpaka wengine wakaonekana ni wagonjwa, wamekuwa hawaji tena msikitini. Wakiuliziwa wakaambiwa amekwenda wapi? Akaambia ya Rasulullah, ni mgonjwa kwa nyumbani. Mtume swalla sallam kama kawaida yake ilikuwa ana tabia, akiwazoea watu, akimkosa humuulizia, akielezewa ni mgonjwa henda akamwangalia. Mtume swalla sallam akatukua wendani wake akaenda akamwangalia. Alipofika akamuona hali yake, mwili umebadilika, ngozi imebadilika, afia imetoweka. Akamuuliza una nini? Kwa lugha ya sasa, lao ingekuwa ni ulimwengu wetu wa sasa, angeambiwa ana mdudu. Maana siku hizi si haba imekuwa na hiyo sukari husitiri, lakini pia kuna ubaguzi. Tajiri akikonda ni sukari, maskini akikonda ni ukimwi. La haula wala quwwata illa billah. Matajiri humalizwa na sukari, maskini ndo humalizwa. La haula wala quwwata. Kwa nini tutuhumiane namna hii? Ala kulli hali, Mtume swalla sallam akamwambia, mali araka nahila albadal hazila aljism, mbona nakuona umekonda namna hii, umesusua namna hii, umebadilika namna hii, maladhi dahaka, umeshukiwa na nini wewe? Akamwambia, ya Rasulullah, sina ugonjwa wowote ila ugonjwa nilionao ni mmoja. Ya Rasulullah, mimi ikipita siku kama si mato yangu hayaona uso wako, sihisabu hiyo siku katika umri wangu. Mimi ya Rasulullah, wakati wendapo safari wewe ikawa mimi sikuweza kukufuata, huwa nakosa raha, nakosa ladha. Lakini ya Rasulullah, nimekumbuka wakati itakapokuwa mimi siku ya Kiyama nimekufa na nimejaliwa siku ya kuhesabiwa wa kuingia peponi, Mungu atujalie na sisi wenye kuingia. Lakini nikikumbuka kwamba wewe pepo yako itakuwa pamoja na mitume, sisi tutakuwa kwenye pepo nyingine. Ya Rasulullah, pepo hiyo bila ya wewe pepo gani ya Rasulullah? Hufikiria kuingia peponi, lakini pepo bila ya mtume sio pepo. Lengo si pepo, lengo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata pepo hakuionea kwamba ni kitu khalas ushaingia peponi. Mwingine yeye hamu yako kwamba peponi marungi yako, la haula wala quwwata illa billah. Angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuya mtu akamwambia, ya Imam, sifli aljanna, hebu nisifia na mimi pepo. Akamwambia, fiha Muhammad, ama yakfik, peponi kuna Muhammad, haikutoshi wewe neema hiyo? Taka neema gani nyingine? Lakini leo wasomuelewa mtume, ukimwambia kwambia Mwenyezi Mungu ametutaia neema hizi, neema hizi, neema hizi, ametaiwa watu ambao wamefungamana na hizo, lakini alofungamana na mtume haioni pepo ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitamani pepo ila mtamani mtume. Na hii hadithi sahihi, sahaba amwambia, ya Rasulullah, nikikumbuka kwamba wewe utakuwa na wendani wako peponi, sisi tutakuwa kwenye zile, wewe utakuwa chembelecho. Lugha ya sasa si VIP tena, kuna zipi zoitwa zile hoteli kubwa kubwa zile angulia Sasa five star imepitiwa na wakati, hata muziko. Yani utakuwa Firdaus al-Ala na mitume, mimi tutakuwa kwenye pepo nyingine ya Rasulullah. Masahaba wakajipima, kweli sisi twampenda mtume, lakini tumefikia hali namna hii, tumeweza kukosa ladha ya chakula ukashindwa kula kwa kukumbuka wewe ukiwa peponi hutakuwa na mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa jibu la kumpa, ikawa ni yeye aliye na masahaba waliye kuona namna gani shauq na mahaba ya hakika ya mtu kukosa mpaka kukonda. Pale ndipo tunenapo mahaba wazimu, silisi na tamu ya wetu adhimu, mpenzi kiramu, kilala huota nyumba ya Madina, kila sisi nyota ila ni Madina. Maneno ya watu hawakuyanena, walionekana nayo. Hapa tumesikia tukiambiwa kila maradhi hupoa wakati yakitibiwa, dawa yangu tatasua, ni kumzuru nabia. Lakini iwe kweli ukitaiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli wapoa, kwa sababu khalas umefungamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hali kama hini hajui amjibu nini, aya iteremke. Jibril ambiwa haya, shuka mpe Muhammad bishara na kila ule ambaye kwamba ni kweli ampenda Muhammad. Waman yutii llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika. Hakuna rafiki mzuri kama huyo, hakuna rafiki kama kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiona vijana wamekuwa na hali namna hii, hamu yao ni kumtangaza Mtume, hamu yao ni kumtaja Mtume, hii ni bishara njema, hii ni alama nzuri. Lakini japokuwa hili ni zuri, tuangalie upande wa pili, namna gani matendo yake, namna gani sifa zake, namna gani muamala wake ndani ya majumba yetu, namna gani fungamano la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya majumba yetu, sunna zake namna gani. Lao tukajiuliza suala, maisha yetu tunayoishi yamridhisha Mtume? Majumba yetu yamridhisha Mtume? Vipi lao akaja kutembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yako, kilioko ndani chamfurahisha Mtume? Pengine siangalie ndani ya nyumba tu mwanzo, ndani ya moyo wako. Ni wengi pengine Mtume swalla sallam atamani kuja kutembelea, lakini aona ndani ya moyo wako bado haujastahiki kutembelewa na Mtume swalla sallam. Wamtukia huyu, wamlani huyu, wambughudhi huyu, wagombana na huyu, wateta na huyu, wamvundia huyu, wamhusudu huyu, wawana chuki na huyu. Vipi atakujia Mtume ndani ya moyo kama huo? Yatakiwa moyo uwe safi. Watalaqahu biqalbin salimin faqad hudiya khalas, lazima talaqahu biqalbin salim. Haya maneno tusiyasikie tu tukisema sallallahu alaihi, uzuri tuyafahamu. Talaqahu biqalbin salim, na ndio kitu peke yake alokielezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kitakacho kumfaa mja siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun, mali kuwa nayo utakavyokuwa sio atakayokufaa, wala banun, si ndio sana wanaokupigania wewe, watoto wako pia hawakufai. Sasa kipi kitakachokutufaa? Illa man atallaha biqalbin salim, sio moyo ambao hakujafanywa operesheni, la henda ukawa moyo umefanywa kila aina operesheni, lakini ukawa ni salimu inda Allah, umesalimika na maradhi ya chuki, umesalimika na maradhi ya khidaa, umesalimika na maradhi ya dhulm, umesalimika na maradhi ya ghush, umesalimika na maradhi ya utesi, umesalimika na maradhi ya kibri, umesalimika na maradhi ya hasad. Lakini ikiwa moyo haujawahi kufanya operation, maradhi haya yote yamekaa, bado haujasalimika moyo kama hunu, hayatokufaa mengine, haya ndiyo atakao kuyafaa. Kwa hiyo halla halla, vijana vijana, halla halla, tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutangulize maamrisho ya Mtume kushinda maamrisho ya yoyote, ikiwa twampenda kweli. Tumeingiliwa na miezi hii ambayo si miezi yetu, masherehe tele kwa tele. Kabla hujaenda katika hizo sherehe wanazoziita ni sherehe, haifai kuitwa sherehe ikiwa ndani yake maasi wa muasi Mwenyezi Mungu. Angalia mtume wako huyu mpendao akwambia nini, azungumzia nini kuhusu hili. Sehemu kuna tangamano baina wanawake na wanaume, wewe wampenda mtume, mtume alikataza hili. Sehemu kuna Kuvundwa suna za Mtume. Usiende sehemu kama hiyo. Na la kushangaza, walipiga kelele kwa ajili watu msherekea Mtume. Hutomsikia khutba hata moja ikizungumzwa kwa haya mambo yatakao kuingia. Haya si muhimu kwao. Ubaya kwao ni watu kumsherekea Mtume. Watu sasa watasherekea kurithi maasi, watasherekea balaa balaa hayo machafu yote, hawakuna atakaye kunena. Lakini ndugu zangu, mimi nitaka niwaambie neno la mwisho. Wasitubabaishe hawa. Mimi nawapa challenge, angalieni. Kuna mtu amepinga maulidi miaka mitatu mfululizo? Hakuna. Huyu ya mwaka mmoja akatafuta bridge ya kupita, na sisi ndo tumtangazao. Baada ya mwaka kisha kumaliza zile hutuba zake, baba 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 baba, khalas shaitani makimya. Lakini wewe uliza, si kina Said Muhdhari huyu, kwanza kijana usoma maulidi mpaka leo. Nani alopinga maulidi kwanza kijana mpaka leo? Ni taia mmoja tu. Hakuna. Kila apinga maulidi ni msimu tu, utafuta sympathy kwa watu, utafuta umaarufu, lakini tuwatangazao sisi. Wateni. Hii ni kawaida. Mwaka mmoja akipita mwa pili. Wewe niambia mmoja tu miaka mitatu yo ketizio ushike mimbari, maulidi maulidi, hakuna. Mwaka mmoja akimaliza mwaka mmoja nyama kinya. Nini? Kwa sababu halina ikhlasi lile. Hukataza jambo ambalo kwamba yuriduna an yutfi'u nurallahi wa ya'ba Allahu illa an yutimma. Khalas. Tuangalieni tu sisi namna gani tutamhimizana juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awabarikie hawa waliofanya mambo kama haya, awatakabalie mambo yao, awapambie mambo yao kama walivyoyapamba mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuliohudhuria kwa ajili ya kusherehekea, Mwenyezi Mungu atupe kila mmoja kwa nia yake. Na mimi pia narudi kusema kama alivyosema mwendani wangu ustadhi, ni ustadhi mwendani wangu, ameniita mimi mwalimu wake, ni ustadhi mwendani wangu, na mashallah hufanana sura na sauti mimi na yeye. Wengine huona yeye wakaniona mimi, mimi wakaniona yeye. Inshallah tufanane na zitendo, tushikane mikono mpaka peponi. Yeye amesema hazungumzi mbele ya mashehe zake, lakini mimi hupenda kuzungumza mbele ya mashehe zangu kwa sababu msoma pweke hatolewi. Sasa lazima tuzungumze mbele ya mashehe zetu ili tukikosea tupate kufanya nini? Kuwekwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, au hifadhi walimu zetu, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.